Habari yako mtazamaji wa LOLEZA TV. Nakuja tena mi mwalimu wako Clemence Mwandambo. Nataka kuongea na dada zangu, ndugu zangu wa kike hasa katika ulimwengu tulio nao. Inawezekana hapo ulipo una mtoto uliyemzaa, lakini baba yake alikataa. Aliamua kuwa mbali na mtoto wake, labda kwa sababu ni mume wa mtu, au kwa sababu ni mvivu wa kulea, anaogopa, au kwa sababu ni mwasherati tu, anazalisha wanawake ovyo ovyo. Sasa umeelemewa na mzigo, una mtoto umemnyonyesha, umemzaa, baba yake amekuwa mbali na mtoto. Huyu mtoto amekuja duniani, future inamsubiri, iko mikononi mwako mama. Unajua mama ndiye anayeshika mimba, mama ndiye anayenyonyesha, mama ndiye anayefanya kila kitu. Sasa kuna kosa dada zangu huwa mnalifanya kwa mtoto, kwa sababu mwanaume amekutelekeza, amekuacha, haeleweki, ni mtu ambaye alikuwa anakupenda sana, anakupigia simu kila wakati, alikupa ahadi nyingi, baadaye ameonekana kama tapeli, alafu amekuachia mtoto. Na mara nyingi wadada namna hii huwa mnaathirika kisaikolojia. Yaani unaathirika kabisa, unajenga chuki, sio kwa yule jamaa tu aliyekupa mimba, wengine unajenga chuki mpaka kwa wanaume wote, unaathirika akili. Sasa sio tunajenga chuki kwa hao wanaume wote, wakati mwingine kama maisha yakikupiga unajenga chuki hata kwa mtoto wako. Kila akikuomba kitu unachukia. Babake mshenzi au namna gani? Babake muhuni. Na wakati mwingine hata mtoto anapokuwa unamuonyesha hasira yako kwa baba yake huyu mtoto, kwamba wewe babako hata sabuni hatumi, hata chupi ya kununulii, wengine hata hawaeleweki. Wakati mwingine hata mtoto wako wa kike au wa kiume anakuta anaambulia maneno maneno kila wakati, utafikiri ndiye aliyekutia mimba. Ninachojaribu kukupa ushauri mmoja ambao ni mzuri na utakusaidia. Huyu mtoto unamharibu, atakuwa ni mtoto wa ajabu ajabu kokote anakokuwa, pamoja na kumlea, ni heri angepotelea tumboni. Hasira zako unazifanya bure kwa mtoto, unamchukia bure, hata kuja kuwa mtoto huyo. Nikwambie siri moja, huyo mtoto atakija kuwa mke wa mtu, akiolewa, kitakachoendelea atakuwa ni mwanamke mwenye hasira. Mume wake akibadilika kidogo tu, heri tuachane, heri tuachane, kama ndo yenyewe ndo hii. Mbona mamangu alinilea bila mwanaume? Mbona mamangu alinilea bila mwanaume? Anakuwa mwenye hasira kila wakati, ya anakuwa ameachika kabla hajaolewa. Kwa sababu mama umemlea mtoto wako kwa uchungu. Zile hasira ulizofanyiwa na wanaume wengine walikupeleka gesti, wakakufua, yani hawakukuoa, wakakudanganya, kwa hasira zote zinaenda kwa watoto wako ambao wametokana na historia ya maisha yako. Mweke Mungu mbele, mwambie Mungu nisaidie namna kulea hao watoto. Na ndio maana wakati hata mtoto akiuliza mama, mimi mbona baba sina, mwambie baba unaye, baba unaye, ila mimi mama yako nilikuwa na baba yako, labda alikuwa mume wa mtu na nini, na mimi nikaa nimekaa muda mrefu bila mtoto, nikatamani kuwa na mtoto. Yaani mueleze mtoto maneno hata kama ni ya uongo, lakini atakaomfanya kuwa na upendo anakoelekea. Unajua kabisa babake huyu alinijibu hivi akaniambia hivi, lakini usimrithishe mtoto hasira. Hata mtoto wako wa kiume usimrithishe hasira, kwa sababu naye atakuja atakuwa anapiga mimba watoto za watu alafu hajali. Piga mimba watoto za watu alafu hajali. Na nielewa vizuri. Tunajua kulea watoto namna hii ni msalaba mkubwa sana.
Mtoto wako wa kike anajua wanaume walimfanyizia mama hivi. Yaani wanaume sio watu. Wanaume sio. Kwa hata akija kuolewa hamalizi mwaka ameachika. Hamsikilizi mtu, anakuwa na watu kwa sababu umewalea kimaneno maneno, maneno maneno. Mtoto akiomba sabuni, babako ametuma. Mama gauni, babako. Yaani unakuwa ni mtu mwenye maneno, hasira, chuki na kadhalika. Kwa ushauri wangu, kwa sababu wewe ndio mlezi mkuu wa mtoto, hebu jifunge kibwebwe, jifunge kanga, jikaze kwa ajili ya future ya hao watoto. Ukiendelea hivyo hawatakuja kuwa watoto hata siku moja. Ndiyo mawazo yangu, ndio fikra zangu, kwamba simama katika imani, uwaombee sana watoto zako. Mama, mimi simuoni baba, sasa babako yupo. Okay, ila tu mimi kama mama yako niliamua kuzaa niwe na wewe na kadhalika, ndo hivi, naomba tu nikubali mamako na kadhalika. Yaani maneno ya upendo yaliyo mazuri, asiwe na manunguniko moyoni mwake, asione kasoro ndani ya moyo wake. Mwanamama, kama unanisikiliza, basi hayo ndio maoni yangu, ndio mawazo yangu, kwa sababu watoto wengi waliolelewa na mama mwenye uchungu, mwenye hasira, mwenye chuki, hata kwenye ndoa huwa hawafai. Unanipata vizuri? Wakati wewe unabeba hasira kutokana na historia yako, mtoto unamjengea future mbaya. Kwa wakati wote tengeneza, mtoto wangu nataka awe wa aina hii mbele yao. Haya maneno ya mwanaume, wanaume sio watu, wanaume sio watu, wanaume yanaharibu ubongo wa mtoto. Tena wengine wanakuta hata mtoto lako la kiume ndio mnapendana, wakati mnalala mpaka kitanda kimoja, kwa sababu tu wanaume walikushiti. Una toto lako la kiume mnapendana, unalifulia litoto lako, yani ile hasira yako yote, basi upendo wako unaopeleka kwa mtoto wako, kwa sababu ulikosa mwanaume wa kupendana naye. Kwa hiyo unamfanyia mpaka mtoto anatimiza miaka 14, 18, mama unamfulia, unamfanyia kila kitu. Sasa unakuta mtoto anakuja kuoa, anategemea mke wake amhudumie, yeye anataka ahudumiwe mpaka na mke wake. Mitoto namna hii hata likioa likikorofishana na mke wake inakuja kusemelea kwa mama. Kwa nini? Kwa sababu mama ulikuwa na upendo uliopitiliza kwa mtoto. Build the future of your child. Jenga future ya mtoto wako, kwa sababu mtoto wako kuna siku ataishi na majirani zake, ataishi na watu aina mbalimbali ambao hawatakuja kuwa wazazi wake. Wakati huo pengine wewe utakuwa umeshaondoka duniani. Kwa mara nyingi mtoto unatakiwa muandae kuishi na jamii. Usimtengenezee mazingira ya kunungunika nungunika kila wakati. Matokeo yake atawachukia watu, atahisi kama vile wote ndio waliomsababishia matatizo mama yake pamoja na yeye. Wish you all the best. Asante sana, na natakia jioni njema, na natakia wakati mwema. Usiache kuangalia Loleza TV, usiache kusubscribe. Karibu, asante.